Ni baadhi tu ya mawazo yaliyozisheheni nafsi za ndugu, jamaa na marafiki wa abiria waliokuwa ndani ya treni wakitokea jiji kuu la Dar es Salaam kuelekea mikoani. Habari ya ajali ile ilifanikiwa kuifuta furaha yote iliyokuwa imewekezwa kwenye sherehe za kuvuka mwaka 2020 na kuingia 2021. Ni kweli wengi wameulaani mwaka 2021 kutokuanza na hujuma za kuteka nafsi za watu na kuondoka nazo mazima. Ajali hiyo ya treni imetokea Januari 2, 2021 katika maeneo ya Kigwe wilayani Bahi, takriban kilomita 58 kutoka jijini Dodoma. Dr. Bilinith Mahenge amefika katika eneo la tukio.
Treni ambayo ilikuwa inasafiri kutokea Dar es Salaam kuelekea Kigoma, na sisi sasa tunaihesabia kutoka Dodoma kuelekea Kigoma. Ilipofika eneo hili la Bahi, ilipata ajali ni saa 1 kasorobo. Na treni hii, kwa taarifa za wale wanaokatisha tiketi ilikuwa na abiria 720. Kwa ilipofika eneo hili ilipinduka, na cha kwanza kupinduka ilikuwa ni kichwa kikifuatiwa na mabehewa 6. Ni behewa la first class baada ya kichwa, alafu kuna behewa la nadhani huwa ni restaurant na mabehewa mengine. Kwa yale mabehewa ya daraja la tatu yote yalifanikiwa kupita yakiwa salama, ambayo ndio sehemu kubwa yanakuwa na abiria wengi. Kwa hiyo baada ya kupata hizi taarifa, na kwa sababu tunafahamu kwamba treni linabeba abiria wengi, wenzetu wa wilayani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliongoza timu ya kuja kuanza uokozi hapa kwenye eneo hili, na kazi mojawapo ilikuwa ni kuzuia mabasi yote yaweze kuja kutoa huduma kwa abiria ambao wapo hapa. Tujiridhishe kwamba chini hakuna binadamu yote aliyebaki pale. Kwa hiyo kama ni uokozi umekwisha, lakini kwa sababu ni giza na wote mnaona, tunadhani tuwe na taarifa sahihi kesho asubuhi saa 2, baada ya kwamba vile vifaa vimekuja vimenyanyua na sisi tutakuwepo, tutajiridhisha hali halisi, ndio tutasema sasa tumekamilisha zoezi la uokoaji. Kwa tunachofanya sasa hizi ni pause, kwamba vifaa vije alafu tuendelee kukamilisha lile zoezi.
Kwa upande wa kamanda wa polisi mkoani hapa amekuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo nasema askari wetu wapo, tuna section mbili za field force ziko hapa, kuna askari wa Bahi, kuna fire wako hapa, kina wananchi wema wadau wako hapa. Kwa hiyo swala la ulinzi hapa halina wasiwasi.
Baadaye tumeweza kurudi hospitalini na kuzungumza na mganga mkuu wa mkoa kuhusiana na ajali hiyo.
Tuliweza kupokea jumla ya wagonjwa 61 ambao kati yao 41 ni wa jinsi ya kiume na 19 jinsi ya kike, ambao kimsingi wengi wao wana hali nzuri, yani they are stable, ambao wana hali ambao kidogo critical nasema ni wagonjwa watatu, ambao kati yao mmoja sasa hivi yuko, wengi wamevunjika, na mmoja wao sasa hivi yuko theater akiendelea na matibabu. Na tuliowalaza mpaka sasa ni wagonjwa 21 ambao tumelaza. Wengine tuliweza kuwahudumia, timu iliweza kufanya assessment, wakaonekana wako stable, wameweza kuruhusiwa kwenda majumbani. Tumeshirikiana pia na taasisi zingine kama Bohari ya Dawa imeweza kutuletea vifaa vya haraka kwa ajili ya kuweza kusupport in case mara tulikuwa hatujui ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo tuliweza kufanya maandalizi yao kwamba just in case kwamba tatizo likiwa kubwa tuweze kuli arrest. Pia tuliweza kuorganize upatikanaji wa damu ya dharura mpaka tukaweza kupata unit 15, 16 ambazo kwa kuanzia tuona kwamba zinaweza zikatufaa. Kwa kikubwa naweza kusema kwamba tumeshikiana na taasisi zingine, hata hospitali ya Benjamin Mkapa iliweza kutoa wataalamu wakaja hapa, na vile vile kuna timu ilikuwa imejiandaa kwa upande ule, just in case pangezidiwa hapa tungeweza kuhamishia upande wa pili. Kwa hiyo kimsingi naweza kusema situation so far iko arrested na kwamba tunaiweza kuicontain. Hatuna changamoto ambayo tunaona ni kubwa ambayo iko nje ya uwezo wetu.
Kutoka Kigwe wilayani Bahi, hii ni Mwananchi Digital, nami naitwa Jonathan Musa.